Kila tunapoelekea Bwana, ulisema ni vizuri kama mbili miguu ya yule atangazaye habari njema. Nasi tunashukuru kwa kuwa sisi ndio habari njema ambayo dunia inasubiri kuisikia. Tunasema asante kwa ajili ya neema ya maisha. Tunasema asante kwa ajili ya neema ya kuwepo mahali hapa. Tunasema asante kwa ajili ya neema ya nafsi, maana umeweka nafsi ndani yetu, umeweka roho ndani yetu na umetufunika na nyama. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya kibali cha kuumbwa na utashi. Yesu, tunalishukuru na kuliabudu jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ribasata mandere bokoria, riko rabasata mandere bosika, ribasata mandere bokoria saka, ribasanda rabasata, katika damu yako Yesu Kristo. Korabasata mandere bokoria, ribasata mandere bokoria saka, orabasata mandere bosika, riboshata mandere bokoria saka, karabasata mandere bosika, korobosata mandere bosaya. Tunasema asante Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Yesu, amen. Hallelujah. God is good all the times. Kama hujatabasamu, hebu tabasamu, na kama umeshatabasamu, hebu tabasamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hebu simama tuimbe Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Wangapi wanaamini Bwana wa majeshi tunaye? Karibu Precious kwa Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Hakika karibu.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana. Tunaye Bwana. Tunaye Bwana. Tunaye Bwana. Tunaye Bwana.
Hallelujah. God is good all the times. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunazitafakari nyimbo ambazo tunaziimba wakati zinaimbwa, tungekuwa tunatabasamu. Biblia nyimbo inasema Bwana Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi anatumaga special force kwa mtu ambaye ana special task. Na wewe uko hapa duniani kwa sababu ya kazi maalum. Kwa hiyo tunapoimba Bwana wa majeshi, jione peke yako, alafu watu kama hawa wote, alafu wana mabawa, wanapaa na hawaonekani, wanakulinda. Haleluya! Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya! Bwana wa majeshi tunaye, na ndio maana tumevuka waliposema hatutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshinda, tumeshinda na zaidi ya kushinda. Bwana wa majeshi tunaye. Tuimbe tena kidogo, tabasamu, alafu liangalie jeshi lililoko pamoja na wewe. Karibu.
God is good. Praise Mungu awabariki sana, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tukae kwa amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametupa, na kwa kuwa ni mwanzo wa mwaka tutaenda kuwa na meza ya Bwana leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani nikwambie meza ya Bwana ya leo sio kama ya siku nyingine wala ya sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. God is good. Yes, sema kwa nguvu amina. Haleluya. Unajua kwa nini shetani anachukia sana ibada kama hii? Kwa sababu unapokunywa meza ya Bwana kuna mambo yao yanazidi kuharibika. Siku tulikuwa tunabatiza, kuna spirits zilimanifest zikasema tunakuchukia, tunawachukia sana kwa sababu kutokea sasa hivi hatutaweza kumlocate. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu amepata kazi nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amepata kazi nzuri sana, akatuma ushuhuda, ananiambia mtumishi, nitakuja kushuhudia. God is good. Tunapokunywa meza ya Bwana, in the realm of the spirit imebadilishwa kuwa damu ya Yesu kabisa, na manifestation yake itaonekana leo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na tunapokula ule mkate tuna unite flesh yetu na flesh ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tulikuwa kwenye mfululizo wa somo la nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongelea nafsi kwa undani kwamba nia, maamuzi na hisia ipo ndani ya nafsi, na tukalichambua vizuri sana, na ikafika hatua tukaanza Jumatano, nadhani Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Tukachambua uhusiano wa nafsi yako na fedha Mungu aliyokuumbia. Bwana Yesu asifiwe. Tukalichambua hilo somo la nafsi. Kwa hiyo kama umekuja leo kwa mara ya kwanza haujalisikia, lipo YouTube, utaenda kuangalia Yada Ministries, Yada International Ministries, na utaliona huko. Lakini kwa siku ya leo tutaendelea tena na somo la muunganiko wa nafsi na fedha inayopita kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano kati ya nafsi yako na fedha Mungu aliyokuumbia. Kwa nini ukiwa mtu wa Mungu ukisaidiwa na shetani Mungu anakataa? Na ukiukubali msaada kutoka kwa shetani kifedha, ule msaada unakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Sijui kama nimeeleweka. Unaweza ukawa mtu wa Mungu ukaletewa fedha na shetani, Mungu akakunyima amani, akakwambia usiipokee. Usipoipokea kuna increment inatokea kwako kiroho. Sio kwamba kwa sababu umeacha pesa utapewa pesa pale pale. Mungu anaweza akaachilia ufunuo na ule ufunuo ukazaa pesa zaidi ya ulioikataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini kuna muunganiko ndani ya pesa na nafsi inayopotea ama nafsi ambayo inakuwa? Ndio mambo tunaenda kuangalia leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia Jumapili tutakwenda kuchambua aina nne za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Aina nne za sadaka kibiblia. Kwa nini tuchambue aina nne za sadaka kibiblia? Maana kumekuwa kuna doctrine nyingi za uongo zikitembea. Bwana Yesu asifiwe. Doctrine nyingi, mafundisho mengi yasiyo sahihi juu ya sadaka. Kwa hiyo Mungu anataka utambue kwamba kuna aina nne tu za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni dhabihu. Ya pili ni zaka. Ya tatu ni malimbuko, na ya nne ni nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunakwenda sasa kuzichambua kibiblia ili utakapokuwa unasukumwa na Mungu kufanya kitu juu ya madhabahu ama juu ya huduma ama juu ya wajane ama yatima, ujue unafanya ile, unatoa kipi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumekuwa kuna maswali. Juzi mtu amenitumia message ameniuliza, sadaka ya kuteketeza ni sadaka gani? Inanichanganya. Sadaka ya kuteketeza ilikuwa ni Agano la Kale, Agano Jipya haipo tena. Amina. Kwa hiyo ukiambiwa kalete kuku tumchome moto matatizo yako yataisha, ujue umeingizwa kwenye uganga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa hizi haipo tena. Ilikuwepo Agano la Kale, kwa kuwa Biblia inasema Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na sasa Yesu amekuja na ufunuo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hajaja kutengua torati wala hajaja kutengua manabii, bali amekuja Warumi sura ya 11, msomaji wangu. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 mstari wa 16, nitasoma katika jina la Yesu.
Jamii.
Tena malimbuko yalikuwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa habari ya malimbuko, kama unaandika andika, tunaanza kuichambua sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama shina lilivyo takatifu, kadhalika na matawi nayo yatakuwa matakatifu. Israeli ilikuwa na kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Zile kabila 12, Mungu akachagua kabila la Lawi litumike madhabahuni. Maana yake nini? Akizaliwa kijana yoyote wa Lawi wa kiume anatumika madhabahuni, na kwa sababu ya Walawi kutumika madhabahuni, kabila zote za Israeli zikawa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya malimbuko ya Walawi, Walawi wakawa limbuko la kabila zenzao 11. Kwa sababu hiyo zote zikawa takatifu. Na Biblia inasema Israeli mtumishi wangu. Maana yake nini? Kwa kuwa kabila moja imemtumikia Mungu, kabila zote zimemtumikia Mungu. Unapotoa malimbuko ya kipato chako chochote, Bwana Yesu asifiwe, Mungu analinda kipato chote sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kama umeanza kazi na ule mshahara wa kwanza wote ukaupeleka kwa Mungu, kile ndio kinaitwa malimbuko. Sasa kuna watu wanaamua kuisekiwa fedha yao kwa namna ya kibinadamu kwamba nikitoa ya kwanza yote kwa Mungu nitakula nini? Yes, that's very nice. Lakini kumbuka malimbuko inaweza ikawa nusu ya ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nusu yake ikatolewa yote madhabahuni na nusu ikabaki kwako. Kile kinachotolewa na kinachobaki kwako kinalindwa sawa sawa. Ndio maana ya hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli ililindwa yote kwa sababu Walawi wote walitolewa kwa Mungu. Alipozaliwa Mlawi, Mungu alilazimika kuhakikisha Mlawi anakuwa hana ulemavu, hana kasoro, ili aweze kutumika ndani ya hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wana watoto ama wale ambao wanatarajia kuwa na watoto, unapotoa mzaliwa wa kwanza wako ukasema huyu ni wa Mungu, ulinzi na neema anayotembea nayo yule mzaliwa wa kwanza ndio ulinzi na neema wanayotembea nayo wote. Na ndio maana shetani anafanya juu chini wazazi wa ignore hicho kitu, wasimkabidhi mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulimkabidhi wapi mzaliwa wako wa kwanza? Yamkini yuko neutral, na ndio maana shetani anamtumia effective. Shetani anamtesa effective. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika hatua mpaka unajuta yamkini kuwa na watoto, ama inafika hatua unasema sitaongeza wengine. Kwa sababu gani? Ni protocol ya mbingu mzaliwa wa kwanza kuwa dhabihu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naeleweka watu wa Mungu? Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari kuanzia wa 14, msomaji wangu mpaka wa 23.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 14, nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
Endelea, endelea mpaka wa 23.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea jinsi wana wa Israeli walivyotolewa utumwani wanapoelekea Misri. Hapo anasema wanaume watahudhuria mara tatu mbele za Bwana, lakini wasije mikono mitupu, waje na limbuko. Kumbuka wana wa Israeli walipotoka Misri hawakuwa na kitu.
Lakini Mungu aliwajalia kupewa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwajalia kutoka kwa wale wana wa Misri kuwapa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipowapa, Mungu akamwambia katika mlivyopewa na Misri, mtakapofika huku malimbuko yake mtakuwa mnakuja nayo mara tatu. Alafu mstari wa 23 anasema nitatuma malaika wangu mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nitatuma malaika mbele yenu kwa sababu ya limbuko. Mungu anasekiwa kila unachokimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kila ulichonacho analazimika kukilinda. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya kile ulichokitoa kama limbuko. God is good all the times. Naomba usome mstari wa 22 na 23.
Mstari wa 22 na 23 nitasoma. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kutembea na malaika wa Mungu hauna haja ya kuwajua majina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawajua majina na wasitembee na wewe. Malaika wa Mungu hawamtii mtu, wanamtii Mungu na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka watu wa Mungu? Nasema mnaotaka kutembea na protection ya malaika, ukifundishwa majina yao hayakusaidii. Kuna fundisho la kukariri majina ya malaika na kuwa address. Angalia wanao address yao malaika wamefika wapi. You cannot address angels because you know their names. You address angels because you are full of logos. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejaa neno la Mungu ndani, ndio malaika wanatii neno lililo ndani yako. Maana wao hawakuangalii kama mwanadamu, wanaangalia neno ili litimie. Maana Biblia inasema nitatuma neno litalitimiza neno. Kwa hiyo Mungu akiweka neno ndani yako, malaika wanakuwa forced kulifuatisha lile neno ili litimie, na ndio maana wanaitwa wasaidizi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hapa sababu ya wale malaika kutumwa kwenye biashara, kutumwa kwenye ndoa, kutumwa kwenye uchumi ni kwa sababu huyu mtu alijidhabihu yeye, akamdhabihu mzaliwa wa kwanza, akamweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna haja ya kuogopa uovu kama unajua Mungu yuko na wewe. Lakini kwa nini watu wengi leo wanaogopa sana uovu? Kwa sababu maisha yao yanawahubiri kwamba Mungu yuko mbali. Ukijiangalia uhalisia wako unakuhubiri kwamba Mungu hayuko karibu na mimi. Mtoa dhabihu, na katika sadaka zenye nguvu, sadaka ya dhabihu ina nguvu sana kwa sababu inatolewa mara moja. Hautoi dhabihu kila mwezi unapopata, unatoa dhabihu kila msimu mpya unapotokea, kazi mpya inapotokea, uzao wa tumbo lako unapoanza. Leo kwa kujifunza haya, utagaragara mzazi kumwombea mzaliwa wako wa kwanza awe malimbuko kwa Mungu, kwamba Mungu, ninaambukiza roho yako ikakae ndani ya mtoto wangu, akaanze kukupenda wewe, akawe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi kwa kuwa hawakujua jinsi ya kumwombea mzaliwa wa kwanza kama malimbuko, ndio maana wazaliwa wao wamekuwa wakisumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini na wewe ni mzaliwa wa kwanza, haukujua kwamba wewe ni limbuko, lakini kuna formula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli utumwani, aliua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Kwa hiyo in exchange to that, Bwana Yesu asifiwe, na yeye walipofika kule kwenye nchi ya ahadi, akawaambia wazaliwa wenu wote wa kwanza watakuwa wangu, kwa sababu ili kukukomboa niliua wazaliwa wa kwanza wa adui yako. Jamani, naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka? Ili Mungu kumuua, ili Mungu kukutoa Misri kukuingiza Kanani, alimuondoa mzaliwa wa kwanza wa Misri kwenye kiti. Yaani yule aliyetakiwa kurithi baada ya Farao, naye akafa wakati Farao bado yuko hai. Farao alipoona yule pia amekufa, akalazimika kuachia waende. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nisomee mstari wa 20 na 19 Kutoka 23.
Mstari wa 20 nitasoma. Tazama, mimi natuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Yes.
19. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko nilikuwa nalitafuta linalosema huyu malaika ana jina langu ndani yake. Ukisikia jina la Mungu ndani ya malaika maana yake nini? Sio jina la Mungu kama unavyosikia Mungu, ni jina la Yesu ndani ya malaika ambalo linafanya yule malaika akisikia jina la Yesu aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya limbuko, yule malaika anakuwa analazimika popote linapotajwa jina la Yesu aingie kwenye utendaji. Anza kuombea kazi za mikono yako sasa hizi na umwambie Mungu, malimbuko ya kila ninachokifanya ni ya kwako. It is automatic. Chochote ninachokipata, utakachonipa cha kwanza, malimbuko yake ni ya kwako. Unajikuta hapo hapo umenadhiri, hapo hapo umetoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka napochambua malimbuko? Mithali sura ya 3. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa mazao ya malimbuko yako yote. Watu wengi hawana akiba hapa duniani kwa sababu hawana akiba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiwaambia kuhusu kuweka akiba mbinguni hawaelewi. Lakini kwa nini kanisa hili linatembelea wajane na yatima kila mwisho wa mwezi? Kwa nini tuende kwa wagonjwa? Kwa nini tuende hospitali kuombea? Ule muda wetu wa kwenda kuombea hospitali tunapoweka mikono, Bwana Yesu asifiwe. Juzi tumeenda kuombea hospitalini na kuna mgonjwa tumemkuta ana bili ya hospitali aliyotoka. Tukachanga tukamlipia. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ni malimbuko ya huduma yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Kama hautawekeza mbinguni, hata ile hekima ya Mungu kukusaidia kuwekeza duniani hakupi. Na ndio maana tuna majority ambayo haina akiba duniani, na pia inaweza ikawa ina akiba isiyokuwa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na pesa, pesa isikusaidie kwa sababu hauna akiba mbinguni. Naeleweka watu wa Mungu? Hauna akiba mbinguni. Kwa hiyo kama hakuna akiba mbinguni na duniani pia, Mungu haachilii revelation ya wewe kuweka akiba. Ndio maana ni muhimu sana, Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo anza sasa hizi kuwekeza akiba ya wema mbinguni. Anza kuwekeza akiba ya maombi mbinguni. Anza kuwekeza akiba ya mali yako ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Akiba ya fedha yako mbinguni. Kwamba God, I am giving not because I am expecting something, lakini I am sending something to my account in heaven. Leo ni birthday yangu, Mungu ninakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni mfano, birthday yangu sio leo. Bwana Yesu asifiwe. Inafika kipindi cha birthday yako na unasema kwamba sitakula huku uraiani, nitaenda kwa watoto waliokataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kwa watoto ambao hawana wakula naye na nitakula naye. Ule mwaka wote unakuwa ni malimbuko mbele za Mungu. Ule mwaka unawekwa wakfu mbele za Mungu. Na vitu kama hivi vinatengenezewa mazingira kibinadamu vionekane havina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaza, kwa nini nikafanye birthday na watoto yatima? Kwa nini nisiende kwa marafiki zangu? It's okay, unaweza ukafanya nusu kwa marafiki zako na nusu kwa yatima. Hayo ni malimbuko. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mwaka mpya ukikukuta kwenye ugomvi, ule mwaka wote unavyokuwa unakuwa ni mwaka wenye wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mwaka wenye kumbukizi ya kile kilichotokea siku ya kwanza. Mungu yuko concerned sana na msimu unapoanza, na ndio maana anataka kanisa lifundishwe malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa leo sadaka ya malimbuko? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewa malimbuko? Kumekuwa kuna mkanganyiko sana wa sadaka kwenye mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka ya kupanda mbegu kwa watumishi sio kama haipo, lakini namna inavyoelezewa ambavyo sio sahihi, ndio pale ambapo mwili wa Kristo duniani unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana ukajifunza aina za sadaka ili ujue unapoenda mbele za Mungu unatoa kwa ajili gani na nini kitatokea baada ya hiyo sadaka. Wengi wakishatoa wanasema nilitoa 40,000, kwa hiyo nikawa naondoka, Mungu akanipa 60,000. Ile ilitokea kwa kuwa Mungu alipenda, anajua kuna maarifa hauna juu ya sadaka. Lakini unapotoa malimbuko usitegemee kitu kitatokea pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatoa limbuko, ukatoa zaka, ikazaa revelation. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim alipotoa sadaka kwa Melkizedeki hakurudishiwa vitu vyake pale pale, lakini kizazi chake kikabarikiwa. Mpaka leo watu wanatembea na baraka za Ibrahim kwa sababu ya fungu la 10 alilotoa kwa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times. Tunaingia kwenye zaka. Andika zaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaka imetoka kwenye neno la Kiarabu linaitwa zakat. Bwana Yesu apewe sifa. Zaka imetoka kwenye neno la Kiarabu linaitwa zakat, sehemu ya 10 ya kipato. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu ya 10 ya kipato. Mfano, unalipwa milioni 1. Sehemu ya 10 ya milioni 1 kabla haujakatwa NSSF, kabla haujakatwa makato mengine yote ni 100,000 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa zaka. Nitoe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano. Naruhusiwa kutoa mfano. Kuna kipindi nilipata kazi kwa moyo wa dhati kabisa miaka ya nyuma 2015 kwenye bureau. Nikaanza ile kazi, ilipofika kama wiki tatu akaja mjanja pale, akaja kuchenji hela. Sijui alinifanya nini, nikajikuta badala kumpa 200,000 nimempa milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoondoka ndio nikakumbuka, nikabalance mahesabu, hesabu nikaiona hesabu imekuwa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa ripoti makao makuu, wakaniambia basi tutakuwa tunakukata kwenye mshahara wako. Kwa hiyo kila mshahara nikawa nakatwa 100,000 kufidia kwenye lile deni. Bwana Yesu asifiwe. Kufidia kwenye lile deni. Nikawa nakatwa na kukatwa na kukatwa, lakini kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha pale ni kutoa zaka. Ilipokuwa nikiwa napata mshahara wangu, nilikuwa, Bwana Yesu asifiwe, nadhani hii utajifunza hata wewe ambaye una makato. Mfano, nilikuwa nalipwa 600,000. Kwa hiyo nikikatwa na mkononi napokea 500,000. Kikumi ukitoa 50,000 umemwibia Mungu. Amina. Ukitoa kikumi 50,000 umemwibia Mungu. Unatoa ile ile, maana kato lako Mungu alijui huku chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo kato ni la kwako, kwa Mungu inaenda ile ile 10%. Kwa hiyo ni 60 inaenda kwa Mungu. Na lile deni nikalimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuja kulimaliza nikaja kugundua nilikuwa namlipa supervisor, bosi alikuwa hajui, na bosi angelijua angenisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasikia bosi alishamsamehe mwingine ambaye alifanywa hivyo hivyo milioni 13. Basi nikasema Mungu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini Mungu alikuwa ananifundisha uaminifu kwenye zaka. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye kidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama hautakuwa mwaminifu kwenye zaka ambayo ni 10%, Mungu hatakuamini na 90%. Kuna watu 90% zao haziwezi zikamanifest kwa sababu hawajawa faithful kwenye 10% kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Nehemia. Haya maandiko kayasome nyumbani, mtu wa Mungu. Tuko kwenye zaka. Fungua Nehemia sura ya 13. Nehemia sura ya 13 mstari wa 12.
Nehemia sura ya 13 mstari wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Bwana Yesu asifiwe. Yuda yote ikaleta mvinyo nafaka kwenye hazina.
Na tulipokuwa Agano Jipya tulisoma Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Maana yake hizi kabila zilitoa 10% ya kila mavuno waliovuna. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiuliza, je, zaka ni pesa peke yake? Andiko hili limekujibu. Unaweza kutoa zaka ya mavuno uliovuna, 10% ya mavuno yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutoa 10% ya mifugo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa kutoa zaka kama hii, Mungu anaangalia moyo wako, ni nini umekipa kipaumbele katika ile mifugo. Yule ambaye amenona vizuri, Bwana Yesu asifiwe, yule ambaye anatoa maziwa vizuri kuliko wote, ndio huyo anayetolewa kikumi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho Mungu analifundisha kanisa leo. Kanisa ambalo Mungu anakwenda kulitajirisha ni kanisa ambalo halitamwazia Mungu ni nini linampa. God is good. Mungu anakufundisha malimbuko, anakufundisha zaka, maana kuna sehemu anatupeleka huu mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna imbalance imeendelea kwenye mwili wa Kristo muda mrefu. Madhabahu ikitajirika kuliko watu, bado hakuna usawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka usawa katika kanisa lake. God is good. Mungu anataka kanisa lake likawe limeshikilia hazina ya taifa. Taifa linalia sasa hizi, lakini nataka nikwambie majibu Mungu ameweka ndani ya kanisa, na watu wanapigwa vita katika fikra, na ndio maana ni muhimu kutumia muda mrefu kuombea fikra. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuombea kazi, umeshawahi kuombea interview, lakini ni lini uliwahi kukaa ukaombea fikra zako? Ni lini uliwahi kukaa ukaombea maamuzi yako? Lakini umekuwa ukiamua tu, umekuwa ukiamua. Uangalie mwaka jana ulivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Januari mpaka Machi ulikuwa unajifunza kupika keki. Machi katikati mpaka Machi mwisho ukaanza driving. Ukakatisha, bado hujajua kukata kona, ukaenda kujifunza kusuka dread. Umetoka hapo umejifunza, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka hapo ukaenda ukajifunza karate kidogo, hukupata mkanda. Umetoka sasa hizi unajifunza jinsi ya kutengeneza gypsum. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna sehemu unapishana na Mungu. Kuna sehemu unasemeshwa na hausikii. Bwana Yesu apewe sifa. Fikra zako, chochote kinachokuja kinapata kibali. Ushauri wa rafiki ukija, hii ina hela. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina pesa sana. Na ulisikia miaka 10 iliyopita wewe unaashumu ina pesa mpaka leo. Unaenda unaisomea ile kozi ukuje kugundua wameshakuwa wengi wale watu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kama kuna kipindi kanisa linatakiwa limuelewe Mungu ni hichi tulichopo. Kama kuna kipindi ambacho Mungu anataka uielewe ndoto ulioota kuliko kipindi chochote ni hichi. Maana kanisa linaelekea sehemu patakuwa na misukosuko. Misukosuko ikiwa kwenye kanisa na usiposikia sauti ya Mungu, huwezi kuendelea kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa kuna msukosuko, mtu anataka ajue Mungu unawaza nini juu ya huu msukosuko. I want to hear your clear voice. I want clarity. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kukiwa kuna misukosuko ni kipindi kikubwa sana na cha muhimu kuombea maamuzi yako, maana unaweza kukata tamaa sehemu ambapo ulikuwa unaenda kuinuliwa. Kuna mataifa yalipitia misukosuko ili ainuliwe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana anayeitwa mwanampotevu, ili Mungu amtoe kwenye taifa alilopo amrudishe kwa baba yake, aliangamiza uchumi wa taifa zima. Biblia inasema nchi nzima ikaingia kwenye uhitaji, na yule mwanampotevu pia akahitaji, akaanza kula karibu na nguruwe. Waisraeli kukaa tu na nguruwe ni unajisi, kwa sababu ya dini inaitwa Judaism, wale ambao wananao mpaka viwiko. Bwana Yesu apewe sifa. Judaism ni dini ambayo imefanana sana na Muslim. Bwana Yesu apewe sifa. Wananawa kabla ya ibada na hawakaribiani na nguruwe, lakini yule kijana akawa anakula, anatamani makombo ya nguruwe. Maana yake taifa zima liliingia kwenye uhitaji kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Yonggi Cho ambaye amejenga kanisa la watu 800,000. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekufa mchungaji aliyekuwa na kanisa kubwa kuliko lote duniani. Uchumi wa nchi nzima uliinuka kipindi Mungu anamwelekezea pesa yeye peke yake. Alikuwa mlimani amefunga, Akaletewa sadaka ya sahani na kijiko. Mungu akamwambia pokea. Alipopokea, nchi nzima pesa ikaanza kutembea. Pesa ikaanza kutembea. Alipomaliza kujenga kanisa, pesa ikastabilize kwenye nchi ikawa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila muda ambapo uchumi unakuwa mgumu ni watu wote wanatakiwa kushuka. Kuna kipindi uchumi unakuwa mgumu ili mtu mmoja ajenge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi uchumi unatikisika kwa ajili ya familia fulani, watu fulani wainuke. Bwana Yesu asifiwe. Tukupe ushuhuda. Kipindi tunajenga hii kanisa ndio kila kitu kilipanda bei. Sijui kama mnakumbuka. Kila kitu kilipanda bei, mafuta yakapanda ghafla, na tulipokuwa Ngome wiki tatu za mwisho nilitangaza nikawaambia kila kitu kitapanda bado muda mchache, na vilivyopanda Mungu akatengeneza pesa mysteriously, kanisa likajengwa kwa mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuziombea fikra zako ili usitazame kama wengine. Anza kuziombea hisia zako ili usihisi kama wengine. Anza kuombea maamuzi yako, maana hayo yote yako ndani ya nafsi na yana vita. Na kama utaendelea kuwa na vita kama mataifa, hakutakuwa na haja ya wewe kuitwa supernatural. You are a supernatural Christian with a supernatural book called the Bible. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nehemia sura ya 10 mstari wa 38.
Nehemia sura ya 10 mstari wa 38, nitasoma katika jina la Yesu. Naye kuhani mwana wa Haruni atakapokuwako pamoja na Walawi watoapo zaka Walawi, nao Walawi wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani kwa Mungu wetu, nyumbani katika nyumba ya hazina.
Kuna kitu kinaitwa zaka ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ya zaka ni nini? Watu wanapotoa zaka, mchungaji anachukua ile zaka, anatoa zaka ya zaka. Maana yake 10% yako na mimi nachukua 10% ndani ya ile 10% natoa zaka. Imeeleweka? Na naongelea habari ya zaka. Ukitoa laki, mchungaji anatenga 10,000 kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna wachungaji watarajiwa, Mungu anawapima sasa hizi mlivyo wachungu kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyokuwa mchungu ukija kuwa na kanisa lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anakuandaa mapema ujue habari ya zaka. Leo umejua kwa sehemu habari ya malimbuko na sasa unajua habari ya zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaielekea sadaka nyingine ambayo ni very interesting katika Wakristo, lazima kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Malaki 3:10. Malaki 3 sura ya 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12.
Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12, nitasoma katika jina la Yesu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwamo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwapo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mzabibu wenu hautapukutisha majani yake, anamaanisha hamtapata premature answers, majibu kabla ya wakati. Kuna watu wanapanda na wanavuna katikati ya mavuno, unachokivuna hakijafikia kuwa mavuno. Anaongelea zaka. Unapotoa zaka, vitu vyako vinafika point ya maturity. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunaenda kwenye sadaka inaitwa nadhiri.
Wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapiga Mstari Biblia yako, pigia mstari sehemu kuanzia aliposema akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri maana yake nini? Kuna bato umepigana nayo maishani mwako imekuwa ngumu sasa. Kuna vita umepigana. Biblia inasema Hana alikuwa akibaki nyumbani mwenyewe na Penina. Wakati mume wake Elkana ameondoka, Penina anamfanyia mokari, analiambia hilo lisilozaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa inamuuma sana kwa sababu Penina amezaa na yeye hajazaa. Biblia inasema akaugua moyoni mwake. Kuna vitu vimekufanya umeugua moyoni mwako, na hapa ndipo inapoingia sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo inapoingia sadaka ya nadhiri, kwamba Bwana, kama utafanya hichi na hichi, utakapoangalia teso la mjakazi wako, ndipo ambapo nitafanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujua, huyu mwanamke wakati anamwomba Mungu mtoto, tena akawa specific akasema utakaponipa mtoto wa kiume. Kumbe Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayemfanya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Atakayemfanya msemaji wa Israeli. Maana ukifuatilia Biblia wakati sura hiyo inaanza, inasema neno la Bwana na sauti ya Bwana ilikuwa adimu sana kipindi hichi. Kwa hiyo Israeli ilikuwa haijasikia sauti ya Mungu muda mrefu. Mwanamke mmoja kwa sababu ya kuweka nadhiri akawa sababu ya taifa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakaanza kusikia sauti ya Mungu. Na Biblia inasema Samuel akakaa muda mrefu, wafalme wakatawazwa kupitia yeye. Sauli akatawazwa kupitia yeye, na Daudi akapakwa mafuta kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza na sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda mbele za Mungu na sadaka yako ya nadhiri, ukamwambia Mungu, hii ni nadhiri yangu, utakapoifungua familia yangu, kila atakayetoka tumbo la mwanamke yoyote wa kwanza, Mungu ninamdedicate kwako, watake wasitake. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unashangaa siri iliyokuwa ndani yako ya kumtafuta Mungu inasambaa mpaka kwa watu wa familia yako. Familia pia inakuwepo kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kiu ya kumtafuta Mungu inasambaa na kwa wengine, kama ambavyo Samuel alipotokea watu wakawa wameona impression ya Mungu kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa mtu mkuu, alikuwa ni mtu ambaye akisema kitu toka utotoni lazima kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Akakuwa katika hekima, katika kimo, na watu wote wa Israeli wakajua kwamba kuna mtu ametokea ambaye ni mnadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Watakatifu, naeleweka napofundisha? Naeleweka? Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri, zilikuwepo zania zania tu kwamba ameonekana huku, ameonekana huku, lakini ufunuo wa kwanza ukawa Samueli kwa sababu ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nadhiri, Mungu akajifunua kwa mara ya kwanza tena kwa watu, wakasikia tena sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, watu ambao hawamchi Mungu wana maarifa mengi sana, wanajifunza kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakishajifunza kuhusu sadaka, wakiitoa hawawezi wakakushirikisha. Wanachofanya ni kumoku, wakijua kwamba huwezi ukatoa kama wanavyotoa wao. Lakini kumbuka, sadaka kubwa kuliko yote ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka kubwa kuliko yote, nadhiri, limbuko, dhabihu na zaka kubwa kuliko yote ni damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya maisha yako, kama damu ya Yesu ilimwagika ili usitolewe kafara, angalia sasa hizi unasumbuka kwa ajili ya kitu gani? Eti wanakwenda kwa mganga, wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wakati damu ya Yesu ipo inasubiri upate maarifa sahihi, alafu uanze kutumia dimensions zilizo ndani ya damu ya Yesu. Ukaanze kuiambia tu hiyo damu, ninahitaji hii damu yako Yesu, the supernatural part of your blood ikafunction ndani ya chembe changu cha moyo. Ninasikia panavuta. Ghafla unashangaa ukiwa unaongea hivyo, kile chembe kinaachia. Sio kila muda wa kumpigia simu mtumishi, lakini ukitaka kupiga karibu, kwa sababu ni assignment yako, ni assignment yangu. Napozidi kupokea Simu yako ninaendelea kubarikiwa, ninaendelea kuinuliwa na Mungu anapima uvumilivu. Kwa hiyo it is okay, continue calling, lakini natamani ukaweze kujisimamia kwa nguvu kweli kweli, ukaiambie damu ya Yesu ikafiche hazina zako. Shetani akiziangalia haoni hazina zako, anaiona damu ya Yesu ambayo ikiongea haelewi kinachoongea. Anaenda kumwambia mtu mwenye mtaji, wana partner naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize, umemwambia mara ngapi shetani mipango yako? Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umemwambia shetani mipango yako? Kwa nini Mungu ameweka kunena kwa lugha? Kwa nini Mungu ameweka kunena kwa lugha? Maana yake katika kunena kuna kumficha muovu. Kumbe kuna mpango muovu anaweza asiujue mpaka siku ambapo wewe utauongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu shetani havijui, watu wa Mungu, ni mpaka mtakatifu atakapokidisclose yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini shetani alimvamia Kaini akamwingizia roho ya uuaji? Kwa sababu ya neno alilolisikia kwa Mungu. Alisikia Mungu alimwambia mwanamke, akamwambia uzao wako utamponda nyoka kichwa. Kwa hiyo shetani alikuwa anajua Eva atamzaa Yesu. Nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia iliposema kwamba uzao wako utamponda nyoka kichwa, na pale pale shetani akajua kwamba mwanamke ana uwezo wa kuproduce kitu na hakujua anaweza kuzaa mara mbili. Ndio maana akazaliwa Kaini akampossess. Alipozaliwa Abili akajua anaweza kuzaa zaidi ya mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alichokuwa anapambana nacho alikisomea, sio kwamba alikuwa anakijua toka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu shetani anapambana navyo kwa sababu anavistudy carefully, sio kwa sababu anavijua tokea mbinguni. Kuna mafumbo ndani ya damu ya Yesu ambayo shetani hayajui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hapo nimenielewa kweli? Nasema hivi, unaweza ukaiambia fedha yako ifunikwe na damu ya Yesu straight kutokea mbinguni inakotoka mpaka kwenye chanzo kinachoonekana duniani. Hapa katikati shetani hawezi kuishika. Lakini ni mara ngapi tunaombea kwa watakatifu, unaona anashushiwa hela afu unaona kuna limkono jeusi linazuia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuombea fedha ya kufikirika, watu wanachoka. Anza kanisa kutumia damu ya Yesu effective. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kutamka damu ya Yesu kwenye kila mapato yako, kwenye kila limbuko lako, kwa mtoto wako wa kwanza. Ni lini umekaa ukafunga siku tatu kwa ajili ya mtoto wa kwanza, lakini akili yako inamwaza sana wa pili na watatu? Imekuwaje wamekuwa hivi? Kumbe limbuko linapofunikwa na nguvu na vinavyofuata vinafunikwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo Biblia imeelekeza jinsi ya kuliombea limbuko. Kama baba na mama sasa hizi hawaombei limbuko, wewe upo hapa, yamkini wewe ndio limbuko. Anza kujiombea, maana wewe ukiwa mtakatifu, utakatifu utaenda kwa wengine. Ama uko hapa una ndugu yako ya wa kwanza, anza kumpeleka mbele za Mungu, mwambie Mungu, huyu akawe limbuko la familia yetu, tunamkabidhi kama Samuel alivyokabidhiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna mtu aligusa sanduku la agano bahati mbaya tu, liliteleza kwa kusukumwa na ng'ombe, bahati mbaya alipoligusa akafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha ajabu, Samuel alikuwa analala sandukuni, sio ndani ya sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku hili hapa, Samuel analala hapa. Hiyo pia ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto, Biblia haiwezi ikaongea yote, lakini kuna curiosity ya watoto. Wazazi mnajua, kuna muda anaweza kwenda kulishika, kuna muda anaweza kwenda kulisogelea na nothing happens. Maana yake yule mtoto sio mtu wa kawaida, ni mnadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni mleta Kristo chini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda na kwa sababu ya kilicho mbele yetu, utaenda kuisoma hiyo sura baadaye mwenyewe. Lakini sadaka ya dhabihu ni inajumuisha sadaka zote tunazozitoa kama sadaka ya upendo. Tukija kutembelewa na mchungaji mgeni, tunatoa sadaka ya upendo, tunampa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya kujiambatanisha, Bwana Yesu asifiwe, ya kujiambatanisha na madhabahu, ya kujiambatanisha na madhabahu. Hizo zinaingia katika dhabihu, na hizo zote zipo kibiblia. Hakuna sadaka utakayoambiwa ambayo ikaleta mkanganyiko, haipo kwenye kibiblia na wewe ukakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upate kazi ulete milioni 1 ili ukapate kazi. That is not biblical. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haipo kibiblia, kwa sababu wewe mwenyewe unatafuta kazi alafu ulete milioni 1 ili ukapate kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo haipo kibiblia, na hapo dhabihu haijaelezewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inapoanza kuelezewa dhabihu, anaelezewa Yesu. Maana yake kila kinachotoka katika upendo sio kulazimishwa, ndiyo dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipotoka kwenye safina mara ya kwanza, maisha yalikuwa yamebadilika. Alipokuwa anaingia kwenye safina alikuwa na majirani. Alipotoka kwenye safina alikuwa na familia yake tu, na anatakiwa kujaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alitoa sadaka, akachukua sehemu za wanyama wale walionona, akachukua wanyama wale wa kwanza kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Akatoa sadaka. That is dhabihu kwenye msimu mpya. Alikuwa anaingia msimu ambao kikawaida asingeuweza kama binadamu. Hana majirani, hana mtu yoyote. Dunia nzima wanaoitwa watu wako 8 tu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ameshakuwa mtu mzima, akafika kwenye msimu ule mpya, alishawazoea majirani, alishazoea marafiki, hakuna tena marafiki. Unapofika mkoa mpya, unapofika kwenye kazi mpya, ulishazoea ulikuwa unaifanya na sasa hizi upo kwenye mpya. Mungu anakuangalia pale unapotoa dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ambayo imegusa moyo wako, sadaka ambayo inatoka kwenye vilindi vya upendo, sio kulazimishwa wala kutengenezewa mazingira, kwamba ndani ya wiki usipotoa milioni 4 utakufa. Hiyo haiko kibiblia. Bwana Yesu apewe sifa. Dhabihu means love. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu, kujidhabihu ni kutoa kwa kupenda, ni kusacrifice kutokana na kile ambacho umependa kinachoakisi neno. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kitu chochote, ni kile ambacho kinaakisi Bwana alichosema. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kanisa la dunia nzima limeanguka kwenye sehemu inaitwa sadaka. Watu hawana maarifa na sadaka, na ukitoa sadaka kwenye madhabahu ambayo unajua ni Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukialikwa sehemu ambayo hauna amani kama hapa sio kwa Mungu, ni bora uende kwenye mobo ukafanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiweke sadaka kulikoni ukaweka sadaka ukajikorofisha na Mungu wako. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanamsikia Mungu mpaka walipotoa sadaka kwenye aina fulani za madhabahu. Ulipotoa ile sadaka, sauti ya Mungu ikakoma kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe sadaka sehemu ambayo huna amani moyoni kwamba Mungu wa kweli yuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio kinachoitwa dhabihu. Sadaka ya kujiunganisha na mtu ukawe nayo makini sana, maana tunatakiwa kuungana naye anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ya kujiunganisha na mtu binafsi ukawe nayo makini sana, maana siku anayodondoka utadondoka naye. Bwana Yesu asifiwe. Siku atakapokuwa persecuted utakuwa persecuted naye. Kwa hiyo ukawe makini sana. Toa sadaka ya kujiungamanisha na Kristo, kujiungamanisha na Yesu, maana madhabahu iliyo ndani ya Yesu haidondoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunawaombea sana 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 kwa mzigo. Anasema nimetoka kuniombea, nimetoka tena kumuota tena, sasa hizi kaniletea dola. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Yeye ana confidence kule, kwa sababu ulijiunganisha.
Kwenye eneo la dhabihu, maana ni eneo pana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo umefundishwa doctrine iliyotoka kwenye moyo wa mwanadamu, na wewe ukapokea, ukatoa dhabihu yamkini ukajidhabihu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona mtu ambaye alikuwa anabusu kiatu cha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakibusu na anakiwekea ulimi hivi, anasema I know what I'm doing. Mpaka alipofika kipindi alipopenda, mtumishi akamwambia, huyu unayetaka kuolewa naye sio sahihi, na akawa anawapinga na kuwasema mpaka mafumbo, akawafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo uadui ulipoanza. Sasa ukiwa adui na yule kwa kuwa alikudanganya ukalamba kiatu, sisi wote akili yetu tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza na kukosea. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 mstari wa 19 na 20.
Luka sura ya 22 mstari wa 19 na 20. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amebakiza masaa machache kufa na kufufuka na kuwakabidhi watu ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Anaondoka, anachukua mkate, anaumega kwa mitume 12 na Yuda akiwemo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia huu ndio mwili wangu. Maana yake nini? Yesu ni neno la Mungu, akiongea kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema vile ule mkate unakuwa ni mwili wake kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale watu hawezi kula nyama ya mtu, wanakula mkate ambao ni ngano. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokula wanakuwa fresh moja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anasisitiza maagano ya damu? Maana kuna sauti ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anawaacha mitume ili wakawe sauti yake ulimwenguni. Kwa hiyo anawanywesha ile divai, anasema kwamba you will be my voice. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu shetani anachukia sana, na tutakapoenda kushiriki meza ya Bwana utaona yamkini, Bwana Yesu asifiwe, kwamba kuna watu anawazuia na kuwachafua ndani wasishiriki ile meza ya Bwana, kwa sababu wanapokunywa ile ni damu yake directly. Kabla ya kushiriki tutaiweka hapa na kuiombea ikawe damu ya Yesu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokunywa kuna namna unamdisable shetani, hawezi kufunction tena. Bwana Yesu asifiwe. Una disable empire yake ambayo kuna watu ameunda vitu ndani ya fahamu waamini kwamba hawawezi wakatoka watakapotoka. Utatoka kwa jina la Yesu. Nasema utatoka leo kwa jina la Yesu. Sifanyi kitu Mungu asiponielekeza, na mwili wa Bwana ni kitu kinatoka kabisa kwenye Biblia na wewe umekiona unaposhiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kama una umri wa kuzidi miaka 18 na kama haujatengwa kanisa lolote, Bwana Yesu apewe sifa, unashiriki. Lakini ideology ya kutengwa kwenye kanisa na kuto kushiriki inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Itaelezewa pia kibiblia. God is good all the times. Kuna aliyetengwa kanisa lolote hapa nyingine? Hakuna, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Siamini kumtenga aliyetengwa. Kama ametengwa akija, tutamrudi, tutamweka kwingine, lakini aliyekurudini akakosea, hapo tutamsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafanya hivi? Kuna wachawi wanaozuia ibada kwa kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha naye anywe meza ya Bwana, hawezi kuendelea na uchawi tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana ya kwetu sio kama meza ya Bwana nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha sasa hizi unaposhiriki maisha yako yakawa ishara na ajabu, maana hiyo damu haitoki ndani yako, hata ule mkate ukitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kiagano, damu ya Yesu ibaki ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kataa mtu wa Mungu kuishi maisha ya kawaida. Damu ya Yesu sio ya kawaida. Muda unaisha, Yesu anakaribia kurudi na damu yake haijatumika Yesu anakotaka. Wewe ni shahidi, ukiwa kwenye ndoto yamkini unaonaga mazingira mazuri sana. Yale mazingira ndio Mungu anayoyawaza kwa ajili ya maisha yako. Kuna Tanzania iko ndani ya moyo wa Mungu, sio hii tunayoishi. Na nikwambie mtu wa Mungu, kila siku taifa linaposhindwa, Mungu hatasimamisha taifa, Anastawisha ufahamu wa mtu. Kila patakaposhindikana, Mungu anarudishaga tena option ya mtu, maana ni kupitia mtu taifa linakomboka. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu tutakayokunywa leo ikawe ukombozi wa taifa kupitia ufahamu wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wainuke katika kanisa letu wachimba madini wanaoitwa wachimba madini wadogo, lakini wakawe matajiri kweli kweli. Usikie kwamba huyu ni mchimba madini mdogo, lakini ukiangalia hauoni udogo. Udogo ni ile humbleness alionayo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 133 mstari wa 6 anasema anampinga mwenye kiburi na anamuona toka mbali, na anampa neema mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya mtu anayepingwa na shetani na anayepingwa na Mungu. Anayepingwa na shetani kila anachofanya kinashindikana, anadhani anapingwa na Mungu. Ukiona mambo yako yote yanashindikana, upingwi na Mungu, unapingwa na shetani. Ukiona kila madhabahu ikikushambulia ndio inakuweza, huyu ndo anapingwa na Mungu. Madhabahu ya Mungu, madhabahu ya shetani, madhabahu ya waganga, madhabahu ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katikati yetu siamini kuna mtu anayepingwa na Mungu. Mungu dada yetu. Praise, kae sehemu yake. Kanisa tusimame tunapoenda kuimba damu ya Yesu. Kutaka. Amina. Ushiriki ukiwa unasikia moyoni kushiriki na kushauri kushiriki, tutaenda kuiombea. Naomba waje wote. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mungu uliye hai, ninatamka juu ya vikombe hivi vikageuke kuwa damu yako yenye nguvu sana. Ninaomba the supernatural part of your blood. Korobo sata mandorobo sataya. Korobo sika manderebo sikiria bokori anderebo saka manderebo. Riko shanda. Riko saka mandorobo saya. Rima sata manderebo sika. Koribo sita mandorobo sata. Kama kuna watu wanatafuta mtoto, kama kuna watu wanatafuta mtoto, ninaita neema yako kwa huyo mtoto wa kiume waliokuomba kwa kipindi kirefu Yesu. Ninaita neema yako juu ya huyo mtoto Yesu. Ninaita nguvu zako korobo sataya. Rapa korobo sata mandorobo sataya. Ninaita neema yako kwa yoyote mwenye hali ya kufa kufa ndani yake, kupitia damu yako Yesu, kupitia mwili wako huu tunaoenda kushiriki. Ninaomba damu yako Yesu ikakae katika damu, katika hii divai. Damu yako Yesu ikakae katika hii mikate. Ninaigeuza mikate yote kuwa mwili na nyama yako. Yoyote atakayekula akawe amekula nyama ya mwili wako Yesu. Na tunajiunganisha tukawe na wewe Bwana, tukawe kitu kimoja nawe Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu tunapokwenda kushiriki Yesu, neema yako ikazidi ndani yetu, nguvu zako zikazidi ndani yetu. Na kuna watu wanahama dimensions za kiroho kwa sababu ya huu mwili wa Bwana. Kuna ndoa inakwenda kupona, kuna tumbo linakwenda kufunguliwa. Karabasata mandorobosika ripa korobosataya rapa korobosita ripa korobosata. Kuna huduma zinaenda kufufuka korobosata mandorobosika. Wakati wanaimba utapokea tu na kukaa nayo, usinywe. Amina. Pokea ushike mkate wako na damu yako ya Yesu mkononi mpaka nitakaposoma maandiko apewe kila mtu. Naomba watu wote waingie ndani, wahudumu simamia watu waingie ndani.
Nguvu zako ziingie. Kama kuna mtu ana ugonjwa, ninatuma damu yako ya uponyaji kwenye hiyo kikombe aliyoshika, na kisitoke mkononi mpaka tutakapokunywa. Kama kuna mtu ana udhaifu, amefungwa tumbo, ninatamka kwa mamlaka ya moto, hiyo nyama ikazungumze. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kula mkate, kila mmoja. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kunywa divai, kunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako sasa. Nguvu zako zianze kutembea kwa kila aliyekunywa. Nguvu zako zianze kutembea. Usikusanye vikombe, subiri. Nguvu zako zianze kutembea kama umeme. Nguvu zako zianze kutembea kwenye mikono kote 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 kama umeme. Yoyote waliomwekea kumfilisi, yoyote waliomwekea kushindwa, damu yako hiyo inapoanza kutembea ndani ya tumbo lake, damu yako inapoanza kutembea ndani ya tumbo lake, ninaomba nguvu zako zikaanze kupita kama umeme. Yes, nguvu zako zikaanze kupita. Nisaidie. Yes. Haya, moto anze kutembea kushoto na kulia wa kanisa, kushoto na kulia, tulia tu. Nguvu zako zianze kutembea kama umeme. Yes. Yoyote aliyeshiriki, ninaita nguvu robo korobosa. Acha tu mikono wazi. Kuna kitu kimeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu waliandikiwa kufa, kuna watu waliandikiwa kufa kibiashara, kiuchumi. Mimi natamka kama umeme, nguvu za Mungu zilizoingia ndani yako zianze kuongea. Yes. Yoyote ambaye vipawa vyake vilitumika kwenye madhabahu nyingine ya giza, kwenye madhabahu yoyote ile, kwenye madhabahu yoyote, madhabahu yoyote ile iliyokamata vipawa, ninatuma moto kwenye hivyo vipawa. Fire! Watu wakawatolea kafara, na mimi nawaunganisha na damu ambayo ni kubwa kuliko kafara yoyote, damu ambayo ni kubwa kuliko kafara yoyote, damu ambayo ni kafara kubwa kuliko zote. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Ita Bwana Yesu, ita na moto wako, ita kushoto kulia, ita kushoto kulia. Yes. Yoyote aliyeshika kipawa chake, kipawa cha kuona, hiyo damu uliyokunywa, inatuma moto, inatuma moto, moto kwenye yale madini katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye afya yake haipo, afya haipo hapa, wamekamata afya kimkakati ili kuyanajisi maisha. Eneo la elimu, walishika fikra zake, fahamu na maamuzi. Maamuzi, maamuzi. Haya, anza kutema hivyo vitu, anza kutema. Nguvu za Mungu zije juu yako kama umeme. Nguvu za Mungu zije juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto uje juu yako, moto uje juu yako. Yoyote waliokamata kipawa chake, waliokamata nyota, ninatuma moto sasa. Yoyote aliyeshiriki hiyo meza ya Bwana, ninatuma moto sasa, ninatuma moto sasa. Wahudumu, kuna watu wawili wameingia na wenyewe ikawapa kama wanalilia muone kama wamevuka umri. Bwana Yesu, naachilia damu yako kwenye mikono yao. Ninaachilia damu yako kwenye mikono. Yoyote aliyeshika fedha yake, hiyo damu aliyokunywa, korobo sata mando robo sata. Kuna watu wameshikiliwa kwenye eneo la ndoa, kuna watu wameshikiliwa kwenye eneo la ndoa. Ninatuma damu ya Yesu kwenye eneo la ndoa. Waliokamata kipawa chake kwenye eneo la ndoa, waliokamata maisha yake, ninatuma moto kwenye hayo maisha, ninatuma moto sasa kwenye hiyo nyota. Ziendelee kutembea kwa mtu yoyote waliyeshikilia vipawa vyake. Yesu, yoyote aliyekula huo mwili wa Bwana, aliyekunywa meza yako, aliyekula mkate wako, ninaomba kama ana ulemavu kaanze kumsimamisha sasa. Kama kuna ulemavu kaanze kumuinua sasa. Ninatuma nguvu ya kumuinua kwenye hicho kiti. Ninatuma nguvu ya kumuinua kwenye hicho kiti. Hiyo damu ikaanze kuzaa nguvu ndani sasa. Hiyo damu ikaanze kuzaa nguvu ndani sasa. Hiyo damu ikaanze kuzaa nguvu ndani sasa. Aliyekamata sura yako, aliyekamata vipawa vyako, aliyekutolea kafara, ninaita kafara, ninaita kafara, kafara ya mtu, kafara yoyote. Fire! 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 Fire!
Mimi natuma moto kwenye kipawa kwa jina la Yesu. Natuma moto kwenye kile kipawa cha kupika keki. Una uwezo wa kupika keki vizuri, lakini sasa hizi unaziwaza tu hauzipiki. Ninatuma moto kwenye kipawa chako. Ninatuma moto hata napoongea unaiona keki nyeupe inapita mbele yako. Ninatuma moto sasa. Ninatuma moto mara saba. Ninatuma moto kwenye mikono yako. Ninatuma moto kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, Rabasata Bandereboshata, Rikasata Banderebokoria Sata, Karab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 a, Ribasata Bandarabakoria Sata, macho yako yafunguke sasa. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu endelee kutembea, ikanyamazishe sauti zote, sauti za kafara, sauti za kafara. Ninawasha moto kafara za watu, ninawasha moto hizo kafara, kafara yoyote waliokutolea kwenye maisha yako, wakayangamiza maisha yako. Ninatuma moto Yesu sasa, ninatuma moto Yesu kwenye kafara. Hawezi. Kumbe yeye ni general. Kuna watu ni majenerali, kuna watu ni mageneral, kuna watu ni mageneral kwenye familia. You are a mighty general. Korobosata mandelebosata, korobosata mandelebosata. Wanafanya vita na uchumi wako, wanapigana na maisha yako. Ribasata mandelebosata, ribabasata mandelebosata, karabasata. Kama umeme. Wanasema kwenye ukoo wao wanaume wakitulia na Mungu watatusumbua, maana hatima ya ukoo inategemea mwanaume mmoja asimame. Nami natuma moto wa Yesu kwenye mwanaume yeyote aliyo mahali hapa. Haya, nguvu za Mungu zije juu yenu. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zije kwenye vidole vya pete. Vidole vya pete, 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 vidole vya pete viwake moto. Karabasata mandarabasata, karabasata mandarabasita, karabasata mandarabakoria sata, ribasata mandarabakoria, ribasata mandarabasata, ikarabasata mandarabakoria, karabasata mandarabakoria sata, ribasata mandarabakoria, ribasata mandarabakoria sata. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatuma damu ya Yesu kinyume na yoyote aliyekamata ndoa, aliyekamata ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa
Batilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rakasanta Malihapose Vibra Santeremata.
Naomba watoto haraka haraka. Watoto, watoto, watoto. Baada tutaonana na mtu mmoja mmoja. Baba, katika jina la Yesu wabariki watoto, wabariki kwa damu ya Yesu. Mkishaombewa nenda kwa jina la Yesu, wabarikiwe, wabarikiwe kwa jina la Yesu. Homa, magonjwa yasiwe kwenu, mkawe wa kwanza, mkawe fanikiwe. Namba ya kwanza ni namba ya watu wakuu, mkawe na nguvu za kuwa wa kwanza kwenye mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu ukawabariki watoto wao wazuri, ukawabariki kwa damu yako, ukawafunike kwa uwepo wako, ukawafunike kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, kama alivyo Samuel, wakawe kama Samuel na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Ubarikiwe madam kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wabarikiwe. Yesu wasiumwe watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isabela Yohana Mashaka. Mimi nilikuwa na changamoto ya uzao.
Hapa tena kushuhudia matendo makuu Mungu anayoendelea kunitendea. Kwa kweli huu ni wakati wangu sasa. Namshukuru katika hivi vitu vilivyo yangu. Wiki iliyopita kuna watu walinitafuta tena kwa ajili ya ajira. Wakanijulisha kwamba ni kuandikishaje kwa ajili ya interview. Nikawa nimewaambia niwe mkweli, nimeshapata kazi kwingine na nimeshaanza, ila wakanilazimisha, tunaomba uje tu tuonane na wewe, hata kama utachukua hii ofa ya kwetu, hata kwa wakati mwingine. Basi nilionana nao jana na kibali kwa kweli nilichotembea nacho, walisema muda wowote, wakati wowote ambapo hata kama uko utashindwana nao chochote, tujulishe, tunakuhitaji. Tumeshajaribu kufanya interview na watu wengine lakini hatujapata kama wewe. Kwa hiyo hata ikitokea kazi nyingine ndani, watakuwa wanashare na mimi ili nishare kwenye network zangu na kuendelea kuwa nao karibu. Na package yao ilikuwa ni nzuri tu, nzuri sana. Yani kwa kweli namshukuru Mungu na nitarudi zaidi kwa ushuhuda, bado naendelea kupata zaidi na zaidi. Namshukuru Mungu.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Yesu asifiwe. Ninapenda kumshuhudia Mungu juu ya nguvu ya sadaka. Mwaka uliopita sikuwahi kutoa sadaka kwa target. Nilikuwa natoa sadaka kwa mawazo yangu sometimes. Lakini kwa mara ya kwanza nikaweza kuwekeza. Nilicheza mchezo, lakini nikasema Mungu, huu mchezo, nilikuwa na michezo mitatu, ila nikasema kwenye huu mchezo mmoja, hii pesa yote ni ya kwako Bwana. Namshukuru Mungu nikapata ile pesa, nikakumbuka siku moja mtumishi alitushuhudia yeye juu ya kutoa pesa za kigeni kwa ajili ya huduma yake, na nika reflect huduma ilipo sasa hivi. Nikasema Mungu, kama umefanya kwa mtumishi wangu, najua mwakani utafanya na mimi na kwangu kupitia hii sadaka. Nikabadilisha sadaka ikawa pesa ya kigeni, nikaja nikaitoa, nikanenea juu ya Januari na mwaka mzima. Namshukuru Mungu, yani bila kutarajia, siku moja nilikuwa ofisini, mgeni akaja out of nowhere akanipa mara mbili ya zile pesa ya kigeni nilikuwa nimetoa, na nilikuwa na shida nyingi sana kwa ajili ya hiyo hela. Kwa kweli namtukuza sana Mungu na nimeona nguvu ya sadaka, na nawasihi tusiache kutoa sadaka. Sadaka ina nguvu, sadaka inanena, sadaka inaleta nuru ambayo wengine kwa hali ya kawaida hatuwezi kutarajia. Kitu kingine nimeguswa kusema, tuombee Roho Mtakatifu atupe kiasi katika midomo yetu. Amen.
Bwana asifiwe. Aliye na mwana akose ushuhuda. Mimi namshuhudia, kuna mkwe wangu hapa, yeye hasemi, lakini nimesema kwa